Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Vipi tutaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan? Mwezi wa Ramadhan, mwezi wa kuachwa huru na moto, mwezi wa rehma na mwezi wa maghfira, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameupambanua na miezi mingine yote. Ndani ya mwezi huo wa Ramadhan kuna siku iliyokuwa bora zaidi ya miezi 1000 kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika kitabu chake kitukufu katika Suratul Qadr ndani ya aya ya 3, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, lailatul qadri khairun min alfi shahr, usiku wa cheo ni bora zaidi ya miezi 1000. Basi vipi tutaukaribisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameupa mambo mengi sana, mambo ambayo haukupewa umma mwingine wowote ule. Awalan at-tauba, jambo la mwanzo ni kutubu. Jambo la mwanzo ambalo mja anatakiwa kulifanya kukaribisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, anuie tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwingi wa rehma na anasamehe madhambi yote, na huu mwezi wa Ramadhan ni fursa kwetu sisi kujitakasa kwa Allah kutokana na madhambi yetu yote ambayo tumeyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran ndani ya Suratu Zumar, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Anasema msikate tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni msamehevu na mwenye huruma. Na pia tunajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye kwa rehma zake anakuwa anafurahi pale mja wake anapotubu, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ana huruma zaidi kwa mja wake kuliko kwa mama kwa mwanawe. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.